Ahadi ni tumaini, tunajua hicho kitu. Lakini miongoni mwa tumaini ambalo Bwana ametupa sisi kama watoto wake ni mojawapo ni kusamehewa. Yes. Anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakajinyenyekesha. Unaelewa maana yake? Anasema hivi, ikiwa watu wangu ambao wameitwa, yani mimi nimewaita, wakaja kwangu wakatambua kwamba wamekosea, wakatambua kwamba wamefanya kitu ambacho sio kizuri, mimi nitawasamehe, mimi nitawarehemu. Sasa imekuwaje wewe kila ukitenda dhambi inapita miezi 5 ndio unarudi kwa Mungu? Wewe huoni kama hiyo ni ajabu? Huoni kama hicho ni kitu cha kutisha? Kwa sababu yeye ambaye umemkosea tayari ameshakusamehe. Kwa nini wewe unashindwa kujisamehe? Kwa nini wewe unashindwa kurudi kwake ambaye tayari amekusamehe? Ni sasa baba yako aseme kwamba nimekusamehe, alafu wewe bado unasema sijui atakuwa amenisamehe, sijui atakuwa hajanisamehe. Hapana. Ukiona umemtenda Mungu dhambi, naomba ukumbuke hiki kitu. Rudi kwake. Yeye ni Mungu ambaye anafuta dhambi, sio kwa sababu umemwomba msamaha. Hapana. Ni kwa sababu yeye anakupenda wewe. Kwa anakusamehe hata kama hukutaka akusamehe, unaelewa? Anakusamehe kwa sababu ndivyo sifa yake ilivyo. Kwa ukiona umetenda dhambi, usimruhusu ibilisi akaanza kukuhubiria mambo ambayo hayana maana, mambo ambayo hayana akili. Rudi msalabani. Anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakajinyenyekesha. Ukisoma kwenye Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14, anasema wakajinyenyekesha, anasema atawasikia. Kwa hiyo Mungu anakusamehe, Mungu anakurehemu. Hata kama umetenda kitu gani kibaya ukagundua kwamba nimemkosea Mungu, rudi kwake. Yeye ni mwingi wa rehema, ni mwingi wa fadhili, ni mwingi wa upendo, anagaili mabaya, anarehemu. Na kwa kusema hivyo, Mungu akubariki sana na kukuhifadhi. Usimruhusu shetani aendelee kukuhubiria ili uendelee kukaa mbali na Bwana. Ninakupenda sana, ubarikiwe.